Ambao Mwokozi wetu Yesu Kristo alipokuwa hapa duniani aliagiza kwamba yeyote anahitaji kuokolewa sharti apitie katika ubatizo wa maji mengi. Ndio maana alisafiri kutoka Yerusalemu kwenda Ainoni, kwa sababu kule kulikuwa na mtu mbatizaji aliyeitwa Yohana, alikuwa akibatiza katika maji mengi. Mto ule ulikuwa ni mto mchafu, mto ambao haufai, lakini bali alikubali kubatizwa katika maji yale pamoja na uchafu wake, ili iwe kielelezo kwetu sisi wanadamu wenye dhambi. Haleluya! Lakini pia naona kwamba hata Filipo alipokuwa na yule Mkushi, yule mtumishi wa Ethiopia, walipoona maji akasema, maji si haya, nini kinanizuia nisibatizwe? Basi anasema neno likasema wakateremka majini. Ina maana walishuka mtoni, hawakuwa na maji kwenye bakuli. Ubatizo unaotakiwa ni ule wa maji mengi ambao unazamishwa na kuinuka kama ishara ya kufa na kufufuka na Kristo.
Amina.
Wangapi wanahitaji na wao siku moja wabatizwe kama Kristo alivyobatizwa? Nyosha mkono wako tupate kuomba. Bwana wabariki sana, bariki sana watoto. Hebu tuombe. Baba mwema na Mungu wetu Yehova unayeishi mahali pa juu mbinguni, tunakuja mikononi mwako saa ya pekee tukikushukuru sana kwa kuwa pamoja nasi katika huduma hii, huduma ambayo Yesu ulianzisha wewe mwenyewe ulipokuwa hapa duniani kwa kwenda kufanya kielelezo katika mto wa Yordani kule Ainon. Kwa sababu hiyo watoto wako hawa wamekubali kuonesha kielelezo ambacho uliagiza kwa kuzamishwa katika maji ndani ya kisima hiki. Kwa sababu hiyo tunakusihi Mungu wetu, wapokee, andika majina yao katika kitabu chako cha uzima, kwa sababu bado wanaishi katika dunia iliyoharibika, walinde na kuwatunza hata siku ile Yesu atakapokuja ukawakute wakiwa tayari kukulaki mawinguni. Lakini kupitia ubatizo wa leo Baba, na sisi ambao tulishabatizwa tukabatizwa upya, tuanze upya maisha yetu, tutembee pamoja nawe mpaka Yesu atakapokuja ukatukaribishe katika makao ya milele. Ndivyo tunavyoomba na kuacha yote mikononi mwako, kwa jina la Kristo Mwokozi wetu, amina.